Ili tusikie kwanza wasifu wa marehemu kama utakavyosomwa na Sister Maria Emanuela.
Historia fupi ya maisha ya Dada Adelberta Bernard Mlelwa. Kuzaliwa. Dada Adelberta alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1976 katika kijiji cha Limage, mkoa wa Njombe. Ni mtoto wa 4 kuzaliwa kati ya watoto 9 wa Baba Bernard Mlelwa ambaye ni marehemu sasa na Mama Luciana Kitaponda. Maisha ya sakramenti. Alibatizwa na kupata komunio ya kwanza tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1989 katika parokia ya Uwemba, kwa sasa ni Igoma, jimbo la Njombe. Tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 1989 alipata sakramenti ya kipaimara. Elimu. Mwaka 1986 hadi mwaka 1992 alipata elimu ya msingi katika shule ya Nundu iliyoko Njombe. Mwaka 1994 hadi mwaka 1995 alipata kozi ya maarifa ya nyumbani Imiliwaha. Mwaka 1996 hadi mwaka 1997 alipata mafunzo ya malezi ya watoto wadogo katika chuo cha Mtakatifu Monica Songea. Mwaka 1999 hadi mwaka 2002 alipata elimu ya sekondari katika shule ya wasichana ya Cagliero iliyoko Iringa. Mwaka 2004 hadi mwaka 2006 alijiunga na chuo cha kilimo na mifugo cha Kilacha Moshi. Utawa. Dada Adelberta alijiunga na utawa wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam mnamo mwaka 2004. Baada ya kupita hatua zote za malezi, aliweka nadhiri zake za kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2010. Aliendelea kuisikiliza sauti ya Mungu na mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2016 alimtolea Mungu maisha yake yote kwa kufunga nadhiri za maisha. Utume. Tangu mwaka 2010 hadi mwaka 2016 Dada Adelberta alishughulikia kilimo na mifugo katika nyumba ya asili Mbagala. Mwaka 2017 alitumwa kufanya kazi kama matron katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Yosefu, yaani St. Joseph Millennium High School iliyopo Oyster Bay, Dar es Salaam. Mwaka 2018 hadi mwaka 2022 alitumwa kufanya kazi za parokia katika parokia ya Kwangulelo iliyopo Arusha. Mwaka 2023 hadi kifo chake alikuwa anafanya utume wake katika parokia ya Kibaha na kama mhudumu wa nyumba ya Kibaha.
Alikuwa na bidii kubwa ya kuwafundisha watoto imani na maadili. Fadhila zake. Dada Adelberta alikuwa ni mwenye imani kubwa kwa Mungu. Alijiachia mikononi mwa Mungu, tayari kusikia na kuitikia sauti ya Mungu ikimwita kutumika mahali popote alipotumwa na kwa kazi yoyote alipohitajika. Alifanya kazi kwa uaminifu, uvumilivu na kwa moyo kadiri ya uwezo wake wote. Aliweza kweli kuishi udogo na utumishi katika unyofu, unyenyekevu, ukweli, majitoleo, kuishi maisha ya kawaida bila kutafuta makuu, aliyejiheshimu na kuheshimu wengine, anayempenda na kumchukulia kila mmoja jinsi alivyo na kwa upole. Pia alikuwa mwaminifu katika kutunza nidhamu binafsi, msikivu na mtiifu. Kama mhudumu wa nyumba, tulionja maisha ya undugu na upendo katika maisha ya jumuiya. Alikuwa jasiri katika kusema ukweli bila kupindisha. Kama kiongozi na dada, alikuwa msikivu, mshauri, anayeheshimu na kujali maoni ya wengine, mwenye amani kwa wote, msamehevu, asiyejua kutunza kinyongo, mfurahivu na mwenye tabasamu la daima, mwepesi kuomba msamaha anapokosea na mwenye kuichangamsha jumuiya kwa ucheshi na utani wake. Tuliweza kuonja pia kwa njia ya maisha yake maneno ya Zaburi aliyoyachagua wakati wa kuweka nadhiri zake yanayosema: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa kwa amani na upendo. Kama mtaalamu wa kilimo na mifugo, alipenda wanyama na mimea kama Mfransisko. Alifanya kazi yake kwa furaha, utulivu, uvumilivu, upendo, bila maneno mengi na kwa busara. Nyakati zote aliweza kuonesha ufurahivu na uchangamfu. Ilikuwa ni ngumu sana kumuona amenuna na kukasirika. Ugonjwa na kifo. Dada Adelberta alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu na tatizo la shinikizo la damu, yaani pressure, lililokuwa linasababishwa na uvimbe shingoni, yaani goita. Alilazwa siku ya Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika wiki kuu kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa kutoa uvimbe huo katika hospitali ya Tumbi iliyoko Kibaha. Upasuaji huu haukwenda vizuri. Ndugu mauti alimtembelea dada yetu siku ya Ijumaa Kuu tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 4 asubuhi akiwa njiani kuhamishiwa katika hospitali ya Mloganzila. Kabla ya kifo chake alipatiwa huduma zote za kiroho. Raha ya milele umpe e Bwana. Dada yetu Adelberta